Naam, nimeweza kusogezea dalili tano za kumtambua mwanaume anayefanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Hizi hapa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anayefanya mapenzi kwa mara ya kwanza kuna dalili ambazo unaweza ukaziona pale unapokuwa unafanya naye mapenzi. Endapo kama utaziona hizo dalili, fahamu kabisa kwamba hii ni mojawapo au ni dalili ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anakuwa mnafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Hususan wengi wamefundisha kwamba dalili ya kwanza, dalili za wanawake wanapofanya mara ya kwanza mapenzi, basi kuna dalili tano ambazo mwanaume kama anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza, basi ukiziona ni muhimu sana kufahamu kwamba huyo mwanaume anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Dalili ya kwanza, kutetemeka akiwa na wasiwasi baada ya kuona kitumbua. Hii ni dalili mojawapo ya kwanza kabisa ambayo mwanaume kama anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza ni rahisi kuweza kutetemeka baada ya kuona kitumbua, yani anakuwa na wasiwasi, unaona na mashaka. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo inaashiria wazi kwamba mwanaume anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Na pia dalili ya pili, kuuliza maswali ya kishamba kama alijenga vile, mbona haingii, nifanyeje? Yani hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Endapo kama atakuuliza mbona haingii, nifanyeje ili iweze kuingia? Ni muhimu sana kujua kwamba hiyo ni dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ni mara ya kwanza kufanya mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kumwelekeza, shika muhogo uweke kwenye kitumbua chako ili uweze kumfundisha huyo mwanaume, kwa sababu ni kama lijinga, kwa sababu limeanza kufanya mapenzi mara ya kwanza. Na pia dalili nyingine, kukupapasa akiwa anakuepesha macho mtazamane usoni, haibu. Anaweza kana kupapasa lakini unaona kabisa ana mashaka, ukitaka kumwangalia usoni anageuza shingo. Hii ni kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Na pia dalili nyingine, staili utakayokuwa umejiweka ndo hiyo hiyo hawezi kukubadilisha. Yani kama umejiweka staili ya kifo cha mende, mwanaume hawezi kukubadilisha kabisa. Yani yeye ndiye anapampu tu wewe mpaka uweze kujiongeza. Kwa hiyo hii pia ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume amefanya mapenzi au anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hutakiwi kushangaa, kwa sababu hiyo ni dalili mojawapo pia ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Na pia dalili nyingine, kulalamika kwamba anaumia akiwa anachomeka muhogo wake kwenye kitumbua. Hii pia ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mumeo au mpenzi wako ambao unafanya naye mapenzi ni kwamba anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni dalili pia ambayo inaashiria wazi kwamba mwanaume ambao unafanya naye mapenzi ndio mara ya kwanza kuweza kufanya mapenzi. Ukiona hizi dalili ukiwa unafanya mapenzi na mwanaume, fahamu ya kwamba huyo mwanaume ni siku ya kwanza akaona kitumbua cha mwanamke. Mfundishe, usimcheke. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata hivi haya kitabu pamoja na video za staili za mapenzi ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi.